And that's also very clean.
Tutazungumza Stanchart Marathon. Tunarejea hapa studio tuzungumze kuhusiana na Masomo Marathon. Jonathan Nzuki na Peter Moka. Moka, mbona mkaamua Masomo Marathon? Kuzungumzia kidogo.
Masomo Marathon, unajua huo ni mchezo kila mtu anaweza participate. Na sio marathon peke yake, but pia iko na aim yake. Aim yake pia ni ku raise resources za kusaidia wanafunzi ambao wasiojiweza lakini ni werevu kutoka kwa jamii yetu hii, jamii ya Mukuru. So kila mtu akitoa shilingi yake 1000, mwingine 1000, mwingine 1000, akuje na bado akimbia participate kwa marathon, atakuwa ameparticipate na pia atakuwa amesaidia kwa wale ambao hawajiwezi.
Jonathan Nzuki, mbona Mukuru? Kuna vitongoji duni vingi tu, mbona Mukuru? Mbona Mukuru slums?
Sisi tuliona tuanzie Mukuru, manake Mukuru ndio tulizaliwa. Mimi aswa nikisema mimi mwenyewe nimezaliwa katika kitongoji cha Mukuru kwa Njenga na nimelelewa kwa hizo mitaa zote. Na Waswahili wanasema ama wazungu wanasema charity begins at home. Hakuna venye utaenda kusafisha mtaa wa Kibra Mathare kama mtaa wako si msafi. Na pia ni jambo ambalo pia changamoto ambalo sisi wenyewe tumekuwa tukiliona ni kwamba wale wenzetu ambao tulilelewa na wao, wengi wao kwa sababu ya kukosa masomo wakaingia katika uraibu wa mambo mengi dawa za kulevya na vitu kama hizo, wengi hawapo sasa hivi.
Dawa za kulevya nini.
So hiyo inatupa ile uzito ya kusema kwamba lazima tusafishe nyumbani kabla tufikirie kuhusu mitaa zingine.
Tuangazia, tunatarajia washiriki wangapi hivi, Nzuki?
Takriban tunatarajia tunaweza kuwa na kati ya 700 to 1000 wale washiriki wa hii mwaka, hii first edition ikiweza wale tayari ambao wameshanunua t-shirt ni takriban watu kama 700 hivi.
Pesa ngapi? Kwa hivyo registration inafanyikaje?
Registration ni rahisi. Kushiriki katika hiyo mchezo, wewe mwenyewe unakuja unanunua t-shirt yako kwa shilingi yako 1000. Ukilipa shilingi yako 1000, unapata t-shirt na hiyo t-shirt inakuwa ni kama tiketi ya kuweza kushiriki katika huo mchezo.
Mukuru slums. Mbio zenyewe mbio zenyewe zitakimbiwa wapi? Zitakuwa eneo gani? Maanake za kwa mwalenga Mukuru kule, lakini mmeamua hizi mbio mzikimbie Nairobi Expressway.
Tukikuwa na uwezo tungeenda Nairobi Express, lakini kwa sasa mbio tunazifanya hapo Lungalunga Road.
Naam.
Hapo Lungalunga Road zinaanzia hapo Lungalunga Road, hapo Power Stage kwa wenye wanafahamu.
Zinaanzia wapi, zinamalizikia wapi?
Tunaanzia hapo, tunateremka hapo, tukiingia Wundanyi Road, tunaingilia Sasio Road, tunaenda tunaingia Pate Road, tunateremka kidogo mpaka Rangwe Road na tunarudi Lungalunga Road. So haswa wale wanaelewa viwandani, wanaelewa sana hiyo barabara. So hiyo barabara iko karibu sana na kitongoji cha Lungalunga. Na Lungalunga ni baadhi ya vile vitongoji vya Mukuru. So ni rahisi sana kila mtu kufahamu, haswa wanakijiji. Lakini sasa hizi mbio hatujaziweka hapo kwa sababu tunahitaji wanakijiji peke yake pia. Kama kuna mtu anatoka mbali, mtu anatoka Eldoret, mtu anataka kuja kushiriki, kila mtu amekaribishwa kuja ashiriki. Ziko tu hapo.
Hivi mwalenga kusaidia watoto kama wangapi hivi?
Kwa sasa tuko na already na scholarship program. Kwa sasa huwa tunasaidia watoto 126 kwa mwaka. Hawa ni watoto wako kwa our scholarship program. Na sasa tunataka tuongezee kutoka 1026 mpaka 126 mpaka 300 kwa mwaka. Na haswa naweza pia ongezea kuwa our first cohort, wale tulianza nao walimaliza mwaka jana. Na tumeona good progress kwa sababu kwa watoto 40, 23 wanaenda university straight. Na ni wale wametoka kitongoji duni cha viwandani. Kwa hivyo sasa tunatarajia wale sasa wako form 4 this time watakuwa wamepita zaidi hata kuliko wale wa mwaka jana. Na hiyo inatupatia motivation ya kuendelea sana, na tunataka tuongezee hiyo namba kwa sababu kila siku, kila mwaka huwa tunasema watu apply. Watu wakiapply, kama last time tulipata application kama 300.
Mm.
Lakini wale watu tunachukua ni 40 kila mwaka.
Mm. Kwa sababu ya fedha.
So inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya fedha.
Mm.
Na hizi huwa tunasaidiwa na wafadhili. Wafadhili wengi wanatoka nje.
Mm.
Kwanza mfadhili mkuu anatoka Marekani.
Mm.
Alafu pia kuna baadhi ya wafadhili hapa Kenya kama KCDF, APHRC wanatusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kama mfadhili mkubwa anatoka Marekani na amue atoke, unajua anaweza fika aseme sasa nimewasaidia vya kutosha, sasa nyinyi mjipange.
Mbona tusitafute mfadhili? Nyinyi mjipange sasa.
Sasa tutajipangaje? Na already tuko na watu zaidi ya 100.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana tunataka hapa nyumbani tujipange, na hapa nyumbani ni sustainable.
Mm.
Tukifanya kila mwaka itakuwa sustainable.
Mm. Ulisema charity begins at home, eh?
Naam.
Kwa haraka haraka bro, ni siku gani na zinaanza saa ngapi? Wakumbushe watazamaji.
Mbio zenyewe zitakuwa tarehe 12 mwezi huu.
Mwezi huu Agosti,
Yes, kumaanisha ni Jumamosi ambayo ijayo, wiki ingine.
ijayo ile nyingine na
Hivyo tunasema kwamba inaanza saa 3 asubuhi hadi saa 5. Hiyo itakuwa ni hiyo mbio.
Mhm.
Kisha baadaye tukimaliza hapo tutakuwa na hafla moja kubwa sana ambayo tutakuwa tunaadhimisha siku ya vijana ulimwenguni.
Mhm. Mhm.
Unajua hiyo ni siku moja kubwa zaidi.
Mm.
So sisi tuna mpangilio wa kuweza kupea vijana ambao wana talanta talanta mingi mingi ama mingi katika mitaa yetu nafasi ya kuweza kujionyesha mbele ya watu wengi, kwa sababu hiyo hafla yenyewe hiyo sherehe tunatarajia tunaweza kuwa na watu kama 3,000 pekee.
Mm. Mm.
Hiyo ni namba ambayo kidogo inaweza wapa motisha wale vijana ambao wana talanta mbalimbali katika mitaa zetu hiyo siku.
Mm. Haya, kabla ya kuchukua parting shot, tuangalie kwa haraka haraka tu raga za Prince Lu weekendi, nani atakutana